Ni taarifa ambayo imewekwa kwenye ukurasa rasmi wa Tundu Antipas Lissu mara baada ya kukamatwa, na hii ni kupitia ukurasa wake wa X, ambapo admini wa peji hii ameweka hii hapa video ambayo nitakuwekea hapa baadaye, utaisikia vile ambavyo kinachozungumzwa hapa utakisikia baadaye, ambapo inazungumzwa kwamba askari wamekuja eneo la tukio hapa ambapo polisi walikuwa wanafanya mkutano wake wa hadhara na wamemchukua. Nitakuwekea hiyo sauti uisikilize hapo. Sasa hapa imeandikwa breaking, mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu amekamatwa na polisi jioni hii Mbinga, Songea. Mheshimiwa Lissu amekamatwa baada ya mkutano wa hadhara. Ukamataji huu umeongozwa na OCD na sababu za kukamatwa kwake hazijajulikana. Admini imewekwa hivyo. Kwa hiyo admini wa hii page ametweet hivyo. Umeelewa vizuri? So ngoja tusome comment. Umeona bwana vile ambavyo watu wameandika. Huyu anasema hii ni habari ya kushangaza na kusikitika. Mheshimiwa Tundu Lissu anafanya mkutano unaoruhusiwa kikatiba. Sasa serikali itaendelea kuminya uhuru wa kuzungumza hadi lini? How much more should people endure and why? Let Tanzanians exercise their rights. Ameandika hivyo. Huyu anasema Tanzania ni nchi ambayo jeshi la polisi ndio linaongoza kutoesha amani yake. Ni nchi ambayo ukiwa mpinzani ni kama gaidi tu. Ni nchi ambayo wananchi wake unatekwa akishuhudia kupiga picha bila mwamko wowote. Okay, anasema hapo wanatujaribu, sio? Okay, huyu anasema wamepita na upepo wa watu kuwa busy na mpira. Okay. Sawa, huyu anasema government inapaswa kufahamu kuwa kumkamata kiongozi wa upinzani ni kuamsha raia wenye usingizi mzito na uzuri. Ni saa 11 alfajiri, hivyo saa 1 sio mbali, kutakucha tu. Wanasema ipo siku kifo kitakuwa sio cha kuogopwa tena, na hii tabia ipo siku kila mtu atalipa haya wanayoyafanya. Chuki inazidi, na hii vita itakuwa ya polisi na raia, na kuna watu wanafurahia haya mambo, ila kukiharibika hakuna atakayekuwa salama, na hao watu wamekimbia mabomu na sio polisi. Okay, huyu kuna mtu amemtagi hapa Glock. Tundu Lissu kafanya kosa gani mpaka kukamatwa kwenye huo mkutano? Okay, huyu anasema nchi inazungumzia ushindi wa Simba. There is no second liberation in Tanzania. Nchi hii ni huru na tutawapiga mabomu sana kwa lengo la kulinda amani ya nchi hii. Okay, huyu anasema hiyo ni mikutano tu ya kawaida, wameshindwa kuvumilia, ndio wataweza kumtangaza mpinzani akishinda jimbo au urais na udiwani. Okay, amezungumza hivyo. Sawa, huyu anasema dawa ni kujirekebisha kwa yale anayokosoa na si kumziba mkosoaji. Tanzania ni yetu sote, tumeikuta tutaiacha, nothing permanent in this continent. Wanasema sasa nani kaposti hapa? Ni wadmini wake. Wanasema OCD atakuwa amepigiwa simu na CCM. Okay, amezungumza hivyo kwa upande wake. Wanasema anatukana matusi hii nchi ya mama yake au baba yake. Tulieni, bado mapema sana kwenda polisi, sio kufungwa. Huyu anasema wanampotezea muda tu, hamna kitu watamfanya. Kesho utasikia Lissu aachiwa kwa dhamana. Wakiwa anasema Tundu Lissu kwa kuwa Lissu aliutangazia umma kwamba atamshtaki Awadhi na hakufanya hivyo, ndio maana na leo tena wamekufanyia yale yale ya Mbeya. Wanasema badi president kukamatwa kwake. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo huyu anasema free Tundu Lissu, free Tundu Lissu, free Tundu Lissu, kwamba wamwachie, si ndio? Kwa hiyo ndio hivyo, admin yeye ametweet kupitia ukurasa huu hapo wa X akizungumza kwamba Lissu amekamatwa, si ndio? Okay. Kwa hiyo ndio hivyo. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.